Sana na ataelezea historia yake nini imefanya. Sasa ikiwa ni saa 10 asubuhi, kuna mama ambaye ako na uchungu sana na ataelezea historia yake nini imefanyika, na mtusaidie tafadhali, mtusaidie kutafuta mama ambaye ni house girl, housemaid ambaye amemuulia mtoto wa miaka 4 kwa sababu ya kuchelewa kwa mshahara. Ma'am, hebu tueleze what happened. Just explain what happened. Na huyu ndio mtoto anataka kupeleka mochari, anataka kumpeleka mochari. Imagine house girl anaitwa Joyce Onyango, walikuwa naishi hapa Ruai, alikuwa anafanya kazi ya nyumba kwa huyu mama ambaye anaitwa Ann Wanjiru, akadileisha akamwambia mshahara atamlipa, na leo ni tarehe ngapi? Hata ni tarehe 1, mshahara hata haijachelewa. Katika ile hali ya kumwambia atakuja amlipe, sababu alikuwa ameenda mahali shughuli za kikazi, akachelewa kurudi leo. Ule akamwambia kama amtumii pesa, yeye ameenda. Akamwambia ameacha mtoto kwa jirani, akamwambia ameacha mtoto mdogo
So guys, we hey, hii story hey, imeleta shida sana hapa kwa mtandao. Like nimeona watu wenye wanasema ati kuwa huyu mama anakaa yeye ndio alifanya nini, ndio aliua mtoto wake.
kwa jirani wa miaka 4.
Hebu msikie, kuna huyu mwanamke anaitwa nani, Senje. Acheni niwaonyeshe this woman, acheni niwaonyeshe. Yeye anasema kuwa the woman she is the main suspect. Okay, acheni msikie.
We wadaku, hii kesi naona itakuwa ngumu sana. Huyu mama anakaa suspect. Huyu mama mwenye anasema ati mtoto wake amekufa, ameuliwa na house girl, ani suspect mkubwa. Tell me why anasema kwamba alipea huyu mtoto biscuit, sijui sweet akakula. On top of that akamwongeza chakula, na inasemekana kwamba house girl aliacha mtoto kwa jirani akiwa mzima. Hii sumu ikikula huyu mtoto kwa tumbo, mtoto akitoa pofu kwa mdomo, huyu mama hakukuwa. Huyu mama hakuangalia mapema afanyie mtoto wake first aid. Wacha niwaambie, hii story nataka kuwa complicated juu wewe mdozi, huwezi accuse mtu kwa kesi ya mauaji na hajaua. Huyo msichana akuja aseme side yake na upatikane.
We guys, hii kesi pia mimi nimeiangalia na like tu vyenye Senje amesema, nimefikiria mambo mengi sana. Huyu mama mwenye mtoto mwenye aliuliwa anasema kuwa alikuwa kazini, ilikuwa around saa 5 akapigiwa simu na huyo house help. Venye alimpigia akamwambia mpatie pesa yake ya mshahara. So akamwambia mimi sina pesa, lakini nitakulipa date 3 ile time yenye ulikuja hapa. So na that time it was date 1, ilikuwa date 1, okay? So inasemekana kuwa huyu mama, huyu house help alipatia mtu mwingine namba ambaye anasema ni mamake, ampigie sasa huyu mama mwenye alikuwa ameajiri house help. Venye alimpigia simu huyu mama anasema kuwa huyo alimtukana. Akamwambia mbona unakataa na pesa za mtoto wangu? Okay, akamwambia si ati anakataa, atamlipa on date 3. So ule house help alimwambia mimi nitakuachia mtoto kwa jirani, mimi nifanye nini juu hujanilipa ama umekataa kunilipa, mi niende. Okay guys, acheni tu niwaambie ukweli. I don't think kuna mtu mwenye atatoka tu hivyo juu ya mshahara na ni after just one day umpatie pesa yake. Okay, that was date 1, date 2, date 3. Today is date 3, watu wangu, si ndio? Today is date 3. It was date 1. Mtoto aliuliwa date 1. Ilikuwa tu ashinde date 2, apewe pesa date 3. Okay? Aya, huyu mama anasema the moment aliambiwa hivyo around saa 5:30, yeye mwenyewe alijitayarisha na akarudi nyumbani. Venye alifika pale nyumbani akapata mtoto wake ako tu vizuri pale kwa jirani anacheza. Huyu mama anasema alikuja na some snacks na akapea mtoto wake. After mtoto kukula snacks, aliambia mam anataka switi. So mama akampatia switi. Venye alimpatia switi, mtoto akalala. Sasa mimi kitu ya kwanza najiuliza, huyu mama kwani hakuna kitu ali experience? Na hii kama ni nini huyu mtoto alikuwa amepewa, Does it means ni ile nini ya kuua polepole? Why didn't the mother realize? Okay, haya, huyu mtoto amepewa nini saa 5 mchana, so wameshinda na mamake the whole day. Mtoto akalala, akaamka, akalala tena. Okay, na venye aliamka mtoto akaitisha maji, huyu mama akampatia maji, mtoto akarudi kulala. Hata huyu mama hajasema mahali alimwamsha kumpatia supper ama kumpatia lunch, ni venye tu mtoto alikula snacks, okay, na akatapika. So ati huyu mama alichukua mtoto mara ya pili sasa akamlaza, akaenda kumwangalia alale. Lakini hata hakuna mahali anatuambia mtoto aliamka akakula supper, alikula ama hakukula, alisema anaumwa, hakuna mahali anasema. But anasema sasa usiku saa 5 akaenda kuangalia mtoto wake, kumchukua aende akojoe ndio asikojoe kwa kitanda. Venye alienda kumchukua akapata mtoto amekuwa baridi. Venye alisikia mtoto wake amekuwa baridi, sasa ndio akaenda akaita jirani akamwambia kuja, uniangalilie mtoto, mi naona mtoto amekuwa baridi na anajaribu kumuita haitiki. Okay? So, hey, we, mimi hata hiyo inastua watu wangu. Hiyo inastua juu like most of the cases mimi najua watu wenye huwa how that reaction most of the time happens to people, although I know each and every person ako na reaction zake yeye mwenyewe. Watu wengi huwa wanapiga nduru. Ukishaona kitu kama ile ustuke, watu wengi huwa wanapiga nduru. Lakini huyu mama, she went ahead na kumuita jirani. Mbona hakuwa amesuspect ile time mtoto wake ali nini, ile time mtoto wake alianza kutapika, hakukaa akimwangalia aone huyu mtoto hasikii vizuri. Guys, lazima utakaa usikie huyu mtoto wako ametapika. Mimi huyu mtoto wangu ni mkubwa, she's 12 years, anaenda 12 years. Na the moment ako mgonjwa, mi hushinda hivi, Nashinda hivi nikimwangalia, mwili iko hivi, nashindanga hivi. Huyu mama hakuwa anaangalia mtoto wake ama shida ilikuwa nini? Ati mtoto ametapika and you went ahead na kunyamaza, bado huta nini mtoto wako, utashinda ukiangalia mtoto wako vyenye ako. Niambie kutoka saa, tuseme mtoto alitapika maybe kutoka saa 7, saa 7 mpaka usiku saa 5, mtoto hukumpatia chakula ingine, to be honest. Na kama alikataa chakula, what action did you take? Eh? Mimi ana nikitoka nitoke 1 hour 2 hours na narudingi mtoto umekula. Na kama hujakula kitu yenye naingia ya kwanza ni kujua mtoto atakula nini. Hata kama nitaingia, hata kama sitapika that time, huwa namwambia mama, ingia kwa fridge uangalie kuna nini. Eh? Hivyo. Na ni mtoto mkubwa. Sasa mimi ndio nashangaa huyu mtoto mama alikuja na snacks saa 5 asubuhi, mtoto ameshinda na snacks. Anasema tu mtoto alikula tu snacks. Yaani hii kitu imefanya nifikirie aki asiekelee mtu mwingine pia, ule mtu akakuja akapata shida. Lakini pia kama ni huyu msichana aliua mtoto wa huyu mama, woi, si vizuri yake. It's not okay, yani to cause that pain to a parent ni vibaya sana. Your happiness or your happiness anakuwa ameibeba. Sasa mimi hata mi nashangaa huyu mama ni nini mbaya? Sasa utasema nini? Ni ngumu. It's very sad.